The Great Chief Maalim Mpiri, only one my chief is the Great Chief Maalim Mpiri. Niko Tanzania, mimi sitetereshwi na mtu yoyote. Mimi ni mganga. Nikisema ni mganga ni mganga. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna waganga alafu kuna wataalam. Wataalam ni wengi sana, ila waganga ni wachache. Lazima hili ulijue ndugu zangu. Juzi katika TikTok kuna mgogoro ulitokea. Siwezi kujua mgogoro kiki, mgogoro ni watu kuondoka na kijiji au kusepa na kijiji, lakini niliona zile clip baadhi, kuna waganga wawili ambao walikuwa wanajaribu kuweka ujadiliano kuhusu masuala ya mambo ya mbaazi. Mimi niliangalia chief kama chief, nikasema chief huwa ni mtu wa watu, chief ni mtu wa watu, nisikae kimya, nitie kidogo na mimi maneno mawili matatu, kwa sababu chief siku zote kazi yake ni kufundisha jambo ili kueleka kuwa sawa. Watu walizungumzia sana haya masuala ya kuweza kueleza juu ya masuala ya mbaazi. Oh, huyu tapeli, oh, nini, oh, tulikuwa tunaangalia tu. Unajua sisi waganga huwa, kwa kifupi, waganga huwa wapendani, lazima ili ulijue. Mganga hasa akiwa na riski hataki mwenzake apate riski. Ndivyo waganga tulivyo. Waganga huwa wapenda, lakini kitu kimoja, wachawi siku zote wanashikamana, wachawi, lakini waganga hawapendani bwana. Waganga tokea lini wakapendana waganga? Hebu niambie, waganga wanapendana? Kila mmoja ajifaharisha yeye ndo mganga. Sasa kulikuwa kuna mvutano ulitokea hapa na pale, lakini nimeona mpaka watu wameelewana na nini na nini na nini na nini, kujishusha. Oh my God. All one my chief, the good chief Maalim Mpiri. Mimi kichwa kina mambo mengi sana hiki na elimu nyingi iko hapa. Ndugu zangu, mgogoro ule ulikuwa ni masuala ya mbaazi. Mbaazi sio dawa, mbaazi ni dawa, unalisha watu majani hivi na hivi, kila mmoja anazungumza la kwake, mwisho wake ikapatikana solution. Mara kwanza ilikuwa problem, ikaja solution. Okay, jambo la kheri kabisa, lakini niwaambie ndugu yangu, mbaazi ni dawa, mbaazi ni dawa. Hakuna mtu asiyejua kwamba mbaazi ni dawa. Mbaazi ni dawa nzuri sana, na ndugu zetu wamefanya mambo mazuri sana. Ni watu ambao walikuwa wametoa elimu na watu wamefaidika, kila mmoja ana mafansi.